Na rais wa Masharobaro anaitwa Bob Junior amekuja hapa Msafi the Swag kuja kumsapoti Msafi katika siku ya kuzindua duka lake. Yo Bob Junior, inakuwaje?
Ah, safi za kwako bwana kiongozi.
Fresh kama kawa mzazi.
Safi kabisa.
Waka sana.
Asante, shukrani.
Kisharobaro zaidi, inakuwaje?
Ah, safi.
Okay. Uko hapa umekuja kumsupport kijana wako usiku huu ambao anafungua haya mambo. Ni mambo yako haya. Ndio maana ukajiita Sharobaro. Vipi, umelionaje duka?
Mambo yangu, alafu pia ni ndugu yangu wa muda mrefu, ananiheshimu, ananisupport pia vitu vingi. Kwa na mimi lazima nimsupport. Kwa niko hapa kwa ajili ya kumsupport na kuja kuangalia na uzinduzi, kuangalia bidhaa. Hivyo kubwa ni kumsupport tu bro.
Umeona duka zilivyo, yani umeona duka lilivyo, umeona codes zilivyo ndani. Kwa upande wako vipi? Vitu vyako kweli vimo humu ndani au unaona kuna wasiwasi?
Vimo vingi vingi sana. Vingi, na nitachukua baadhi ya nguo baadaye hapa.
Okay. Wewe kama msanii una wito gani kwa wasanii wenzio kwa ajili ya vijana ambao wanajitolea kuwekeza namna hii?
Kwanza kila binadamu ambaye Mungu kamjalia riski kidogo, iwe kidogo, iwe katikati, iwe juu, ni kitu kizuri lazima kuwekeza. Iwe kwa msanii, iwe kwa mtu wa kawaida, iwe kwa mtu aina yoyote ile, ni kitu kizuri kuwekeza. Uwekezaji ni kitu kizuri katika maisha ya mwanadamu yoyote.
Zimekuwepo stories za kwamba baadhi ya wasanii wanafanya kazi na maduka ya nguo sio kwa kununua, wao wanavaa bure wakidai kwamba wanatangaza brand. Kwa upande wako hii imewahi kukutokea labda kama msanii umewahi kufanya au kweli inakuwaga fresh?
Na nishai kufanya na watu wengi pia waga wanapenda kufanya na mimi, lakini naangalia quality, naangalia tunakubaliana vipi. Ni biashara, ni biashara tu unajua. Kama unavalishwa kila wiki labda nguo 3, 4, 5, alafu namtangaza mtu, sio kitu kibaya. Sio kitu kibaya, inasaidia, sio
Na ni sawa msanii kutumika kwa ni,
Safi kabisa.
na ni sawa msanii yani kuliko kununua nguo anatumika kwa kuvaa kwa bure kwa madai ya kwamba anatangaza brand.
Ni makubaliano ya duka na muhusika wa duka. Mfano Vunja Bei, mfano kwa The Swagger, kuna ndugu yangu anaitwa Sharobaro wa Insta, una brandi za nguo nyingi. Unaona mtu nikimvalisha anapendeza, kuvaa sio kitu cha bure, kwa sababu unapotangaza tayari ni biashara. Unapovaa kitu na unapopost na unapomtag tayari ni biashara, unamuongezea biashara, kwa sababu watu wengi wanatutazama sisi wasanii, nini tunavaa, wapi tunavaa. Unaweza ukaenda kwenye duka labda umenunua nguo, mtu akasema mimi napenda bwana muonekano wako, jina lako, Instagram yako, takuwa nakuvalisha kwa wiki labda nguo 3 4 bure, lakini nitangazie labda na kuna chochote kitu, ni sio kitu kibaya. Yes.
Okay, tuzungumzie sasa upande wa muziki. Bob Junior, watu wamemiss sana sound ya Sharobaro Records. Una vitu vyako vile. So naona goma limepigwa hapa, watu wame vibe limekuwa kubwa. Vipi? Vipi vinakuja lini?
Vipi vinakuja vingi, nimeshaandaa album na video kama 4. Namalizia video yangu ya 5, then zitaanza kutoka awamu kwa awamu. Kwa hiyo ondoa hofu, ondoa wasiwasi. Kazi zinakuja za kutosha ya.
Okay. Ujio wa media nyingi kwa upande wako kama msanii, unaona imeongeza chachu ya mziki wetu kwenda mbali zaidi?
Yes. Media zinapokuwa nyingi, biashara ya muziki inazidi kukua, na biashara ya utangazaji na biashara, yani ni investment kwa watu wanaajiriwa pia kwa wingi, na muziki unapigwa mwingi, na unachagua redio yote au TV yote ya kuangalia. Ni kitu kizuri pia sana.
Bob Junior, wewe ndio producer ambaye ulianza kuimba kabla maproducer wengi hapa Bongo hawajastukia kuanza kuimba. Wewe ulikuwa producer na baadaye ukaanza kuimba na soko likakukubali. Sasa hivi tunaona wadogo zako wengi sana wameamua kuingia nao kwenye hizi biashara ya uproducer na uimbaji. Kwa upande wako unaichukuliaje?
Ni kitu kizuri kwa sababu huwezi kuwa producer afu kuimba hujui. Lazima mwanamuziki au lazima producer uwe mwanamuziki, kwa sababu msanii saa nyingine anakuja anahitaji maelekezo, kwa hiyo ni lazima ujue kuimba ili umuelekeze. Kwa hiyo producer yote ni lazima ajue kuimba. Yes.
Ni ukweli kwamba now Tanzania S2kizzy ndio producer namba 1?
Namkubali kila producer, mimi kwangu ni namba 1. Kila producer anayefanya vizuri mimi kwangu namba 1. Yeah.
Kwa kumalizia kabisa, Bob Junior, wewe ni mtu ambaye umekuwa ukitembea nchi nyingi sana duniani, unaonana na wasanii mbalimbali. Hili hapa unaonana na wasanii mbalimbali wa kitaifa na kimataifa. Hili hapa la P Diddy kwa upande wako wewe ulilipokeaje na umelichukuliaje?
Mimi sitaki kuzungumzia, ni kitu ambacho kishakuzungumziwa na watu wengi, kwa hiyo mimi sihitaji kuzungumzia masuala ya P Diddy.
Kuzungumza.
Ah, sitaki.
Sio unyama.
Sitaki.
Basi brother, mimi nakushukuru.
Haina noma, pamoja sana. One love.